Machifu hawa, kila chifu akuwe na kitabu. Akuwe na kitabu na kalamu. Akitembea, wale wamama wa kupika chang'aa na busaa awaandike majina yote ya hao wamama, aniletee mimi niwatafutie biashara nyingine ya kufanya, waachane na hiyo ya chang'aa na busaa. So sababu hao ndio wanajua mahali hao wamama wa chang'aa na busaa wanapatikana. So mimi Madam DCC nakuomba kwa hii wiki kuanzia leo mpaka Friday, machifu wasishike wa busaa na wa chang'aa, na hata ukienda upate watu wanakaa hapo wanakunywa, andika tu majina ya huyo mama, muulize, mama anaitwa Florence Wanjala, anapika chang'aa. Hii biashara yako unapataka pesa ngapi kwa mwezi? Napataka pesa 4,000 kwa mwezi. Na ungependa biashara gani mzuri yenye utafanya uachane na hii? Anakuambia, mnaniletea hiyo majina. Kwa mwezi mmoja mimi nitakuwa nimeondoa hiyo mama wote ya kupika chang'aa na busaa, nimewatafutia biashara nyingine ya kufanya. Na wale ambao wanakunywa, nataka wewe tena Madam DCC na hawa machiefs wako, wale walevi ya busaa na chang'aa, kwanza ukipata mtu kwa barabara amelewa, usimshike ati amekunywa busaa, kwa sababu wewe hujui amekunywa nini kwa tumbo yake. Siko namna hiyo? Yule mwenyewe kwa barabara amelewa aende nyumbani. Bora apiki mtu yote kwa barabara. Na wale ambao unakuta pengine ameenda constituency nyingine, amekuja na chang'aa anakunywa, kwanza nataka unakuwa na kitabu na kalamu pia, huyo unamwandika chini, alafu unamshika siku ya Jumamosi, unampeleka kanisani, unamhand over kwa pastor kwa maombi, alafu unasema John Wekesa arrested on Friday, taken to PAG Church Chelekei on Sunday. Unamhand over kwa kanisa, kwa pastor. Pastor ndio amuombee, si ndio? Alafu yule pastor unapiga baadaye kutafuta report, huyo mtu ameokoka ama bado hajaokoka. Pastor anakupatia ile report. Ukimshika mara ngapi? Tatu. Ukipeleka kwa pastor, sasa itakuwa inamaanisha huyo mtu sio wa kuokoka, ndio sasa mpeleka police station huyo, sasa ashughulikiwe na huko. Kwa sababu unajua mimi huwa nasema ukweli. Yesu akikuja saa hii hapa aseme line ya walevi ipangwe hapa, Madam DCC, mimi nitakuwa kwa hiyo line, hata hii machifu wako wengine tutakuwa kwa hiyo line tu hapo ya wale walevi wanakunywa. Tutakuwa kwa hiyo line hapo. Kwa sababu hii walevi, yule mwenye anakunywa Tusker ni mlevi. Mwenye anakaa Red Arrows anakunywa Pilsner ni mlevi. Mwenye anakunywa busaa na chang'aa ni mlevi. Sasa hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzako. Hata mimi nimeambia hata huyo, nimeambia hata hii makoti yetu magistrate. Hakuna haja wewe kama ni magistrate unaletewa mhalifu ati amepatikana na kunywa chang'aa, anakunywa busaa, unampika fine ya shilingi 30,000. Na wewe mwenyewe unajua kama ukunywi, hata kuandika kalamu mkono unatetemeka kama hivi uandike vizuri, mpaka ukunywe wine kidogo ndio uandike vizuri. Siko namna hiyo? So my commitment kwamba kama leo nimepeana pesa ya kufanya biashara, kuna wamama wengi ambao hata ni wa kanisa lakini wanapika chang'aa na busaa sio kwa kupenda kwao. Hana biashara nyingine yeyote. Hapo ndio anapata pesa ya kupeleka watoto yake shule. Hapo ndio anapata pesa ya kununua chakula. Mimi wamama kama hao niko tayari kuwafungulia biashara badala wawachane na chang'aa na kupika busaa. Wale watu wengine wafanye namna gani? Wapike. Na niwafungulie hiyo biashara, mshughulike ya kusonga mbele. That is my commitment. So nimewaombea ruhusa hii wiki. Chifu, ukiona chifu anakuja kwako usitoroke. Anakuja kukuandika jina ili aniletee, ndio tukutafutie biashara mzuri ile ya kufanya. Tumeelewana na hii machifu hii wiki yote, hii wiki. Si ndio? Hata yu Madam DCC nimeambiwa Nimeongea na huyu Madam DCC, unajua ni madam ya kanisa. Ameniambia wako na semina ya kanisa yao wanaenda. So kwa hii wiki tunaanza leo mpaka Friday. Na mimi nitaweka bidii ili by Friday tuwe tumepatana na hao wamama. Ule anataka kuweka tinga ya kusaga mahindi, awekea tinga hapo. Ndio wale wengine ya kupika chang'aa na busaa wanakuja kusaga hapo, wanakupatia pesa kidogo, wanaenda kupika. Wewe uondoe kwa hiyo biashara hiyo. Iko namna hiyo? Nitapambana na wale kabisa mpaka nikushike mkono. Kwa sababu Biblia inasema kuna watu wengi ambao wanaangamia sio kwa kutojua, sio kwa kujua. Na wale wamama ambao genuinely wanapika chang'aa, wanapika busaa, ili ndio wapate riziki yao ya maisha. Mimi kama mjumbe yenu nitakuja kuwashika mkono. Si tu kwamba ati nikushike mkono ndio nipigie kura. Hii kura kupita ni Mungu ndio huwa anapanga. Hata kuna mtu ambaye anakuja kwako kila siku unampatia pesa, lakini wakati wa kupiga kura anapigia mwingine. Na kuna mwingine ambaye hata hujawahi msaidia, hata kuna wakati alikuja umsaidie uko na pesa, akakasirika akaenda. Lakini Mungu anamtumia, anakuja anakupigia kura. So mimi nitawafanyia tu hiyo kazi hiyo, si ati kwamba ndio mnipigie kura, lakini ndio Mungu pia nikiomba kwamba Mungu waambie watu ya Kimilili wanipigie kura, Mungu hatakuwa na kazi ngumu ya kuconvince. Anakuambia tu usiku kwa ndoto, asubuhi unaamka unakuja unanipigia kura. Siko namna hiyo. Na pia hakuna mtu hii Kenya hii hana makosa. Kila mtu ako na makosa yake. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Mimi hata kama kuna hii kazi nimefanya yote hii, kuna kama mjumbe yenu, kuna mahali penye pengine sifanyi vizuri kwa watu ya Kimilili, siwezi kosa. Ndio mimi pia nikibaki peke yangu nyumbani na huwa najiangalia, najiangalia, nimeanza kuona mahali penye sikuwa nafanya mzuri. Na ndio nimeweka hii box hapa. Wale walikuwa wanawaitisha pesa ndio wapatie bursary, pia muandike hapo, ndio kila mtu abebe mzigo ya. Mimi nibebe mzigo yangu, yeye pia abebe mzigo yake. Nitafanya marekebisho mingi kwa maneno ya bursary hapa. Niko naenda saa hii kidogo. Zamani nilikuwa na kazi nyingi ya kujenga magorofa. Saa hii sijengi gorofa tena. Ile nafanya saa hii ni kufanya kuondoa madarasa yote ya zamani mzee, yote ikuwe mpya, tuweke kabro, tuweke na tiles. Pesa ambayo nilitumia kujenga hii magorofa kuanzia 2017 mpaka leo, nahitaji tu nusu ya hiyo pesa kuhakikisha hakuna mjengo yote ya zamani hapa Kimilili na hakuna darasa ambaye haijaweka tiles ama kabro, ili watoto wetu mahali ambapo wanasomea ikuwe pahali mzuri. Mimi sitakuwa mjumbe yenu forever. Kuna wakati itafika mimi nitaondoka. Mimi nimesema ikifika 2027 mimi kazi yangu hapa Kimilili sasa itakuwa inabadilika. Leo nawaongelesha kama mjumbe yenu, lakini nyinyi mkipenda, Mungu akipenda, after 2027 huko mbele nitakuwa nawaongelesha kama gavana yenu, na tutaendelea na kuwa na miradi hapa, miradi ya kushika wananchi mkono, ya kuwapeleka mbele. Ile mradi yangu ambayo nilikuwa naendelea nao ya kujengea watu nyumba, kuna watu ambao tuliweka nyumba lakini hataweka mabati. Wale watu nimemop up to wale watu yote. I want to make my commitment kwamba kwa chini ya wiki 2 wiki 3 hiyo manyumba yote tutakuwa tumeweka mabati ili watu wakuwe na mahali mzuri ya kuishi. Na nimewaambia pia, unajua nilikuwa nimesema kuna vijana wengine ambao walikuwa hawana bibi. Wewe kama kijana hauna bibi, mimi siwezi kukujengea nyumba. Wewe mwenyewe hangaika, lakini saa zile ukioa bibi, umeoa msichana wenyewe, mko kwa nyumba ya nyasi ile ile simba, sasa ndio mimi nafika na kujengea nyumba mzuri ya mabati. Lakini nimeambiwa vijana wengi hawa wameoa, vijana wengi wameoa. Kwanza ule alioa juzi, ule miwani, ule alioa juzi huyo.
So hawa vijana wote hawa sasa pia nitawajumuisha kwa ile program. Kuna pesa ambayo natafuta, nafikiri kabla mwaka hii kwishe, by December, kabla mvua ile inakuanga mingi, ile mvua kubwa ile ya kupanda ile ya next year, pia nitakuwa nimesanya ile manyumba ya nyasi yenye vijana wamejenga jenga hapa yote hiyo, tutoe hiyo nyumba ya nyasi, tujenge nyumba ile ya mabati, ndio niwache constituency hii ikuwa katika ile hali ambayo ni mzuri. Kwa hiyo mengi na machache, Mungu awabariki sana.